Za Mungu ni nguzo yetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Tumaini letu. Kristo. Tumshangilie Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Wanajumuiya wa Jumuiya Mtakatifu Agustino, tumeleta msalaba huu, ni ishara ya ukombozi wetu. Yesu alipokubali kufa pale msalabani kwa mateso mengi, alipitia mateso mengi, alikufa na akafufuka, alitukomboa sisi kwa dhambi zetu na udhaifu wetu. Tunapopokea msalaba huu, ni msalaba mtakatifu, tunapaswa kumshukuru Yesu kwa kutukomboa. Tunapaswa kumshukuru Yesu kwa neema zake zote. Tunapaswa kumshukuru Yesu kwa matendo yake makuu. Msalaba pia ni ishara ya baraka ndani ya familia, ndani ya jumuiya. Tunapofanya ishara ya msalaba kwa usahihi, tunajibariki sisi wenyewe. Unapotembea msalaba huu umefika mahali hapa, ni baraka ya kila mwanajumuiya, sio baraka ya familia moja, kwa sababu tumeungana wanajumuiya wote. Tuipokee baraka hii.
Utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Wamekosa watoto?
Mungu awabariki.
Yameisha.
Ee Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa kinywaji hiki, tunakuomba ukibariki ili tukapate nguvu ya kuendelea kuutembeza msalaba huu.
Watu wazima bado.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tunawashukuru sana, mbarikiwe. Basi pia
Kama unakunywa maji kunywa dakika.
tunawashukuru wanajumuiya ya Mtakatifu Agustino, tunawashukuru kwa majitoleo yenu, kwa sadaka zenu. Mungu awabariki. Tunaomba tunakabidhi msalaba, tusaidie kuondoka hapa kwenda kwenye jumuiya ijayo.
Neema hiyo.
Watu wazima.
Nitatangaza
Tayari kameramani sasa. Geuka huko vizuri, utabinuka nyuma.
Na akazikwa, hatimaye akafufuka. Kwa kukubali kupitia mateso hayo na kifo chake, alitukomboa sisi wanadamu na dhambi zetu na madhaifu yetu. Kwa hiyo tunatamani na tunaomba sana tumwabudu Yesu wa Ekaristia, Yesu wa msalaba kwa mateso hayo. Pia Yesu huyu ni ishara ya baraka, anatubariki sisi. Tunapokea baraka katika jumuiya, katika familia moja moja, na tunajibariki pia tunapofanya ishara ya msalaba iliyotimilifu. Tunajibariki sisi wenyewe kwa kupitia baraka hizi, kwa kupitia baraka ya Yesu Kristo. Basi tunyamaze kimya kidogo, tumtolee Mungu maombi yetu. Tumwombe kitu Yesu wa msalaba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Basi tunamwomba mtoto aliyoandaliwa asome.
Sala. Watoto wanashirika wadumu katika sala daima kwa ajili ya kufanikiwa utume wao.
Wanapaswa kusali kila siku sala ya Salamu Maria na kuongeza maombi. Bikira Maria Mtakatifu, utuombee sisi na watoto wote na hasa wenye shida mbalimbali popote ulimwenguni.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi tunawakaribisha kwa ajili ya matoleo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunawapenda kumshukuru Mungu kwa zawadi hii ya msalaba. Yesu wa msalaba ambaye amekuja kwetu kwenye jumuiya ya Mtakatifu Karoli Lwanga. Yesu huyu amekuja hapa, amekuja na baraka zake, amekuja kutuponya, amekuja kutukomboa, kwa sababu Yesu msalaba ni ukombozi katika maisha yetu, katika Ukristo wetu. Tunajivunia msalaba wa Yesu Kristo katika imani yetu, kwa sababu ni ukombozi. Yeye alikufa, alifufuka. Hata hivyo alipata mateso mengi sana katika safari yake kwa ajili ya kutukomboa sisi wanadamu, kwa ajili ya kutukomboa sisi na madhaifu yetu. Kwa hiyo tunamshangilia huyu Yesu, tunamshukuru huyu Yesu wa msalaba. Amekuja hapa kwa ajili ya kuleta baraka, si kwa familia moja tu, bali katika kila familia kwenye jumuiya nzima, katika kanda, katika kanisa, hata tunapopita barabarani, Yesu anaachilia baraka zake. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa majitoleo yenu, tunashukuru sana kwa ushiriki wenu. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Tumshangilie Yesu.
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Wachawi watapita, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini
Nzito.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumeleta msalaba huu ndani ya jumuiya hii ya eneo hili, ndani ya familia zote ambazo zimo katika jumuiya hii.
Msalaba huu ni ishara ya ukombozi wetu. Yesu alijitoa mwenyewe akapitia mateso.
Kwa ajili ya kufanikisha utume wao, wanapaswa kusali kila siku sala ya Salamu Maria na kuongeza maombi. Bikira Maria Mtakatifu, utuombee sisi na watoto wote na hasa wenye shida mbalimbali popote ulimwenguni.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Tuanze safari. Tunaelekea wapi? Anaweza akabeba na anapotaka yeye. Tele. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Tumaini letu. Yetu. Shangilia Yesu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Wanajumuiya ya Jumuiya Mtakatifu Lucia, tumemleta Yesu wa msalaba. Yesu huyu ametukomboa. Msalaba ni ishara ya ukombozi wetu sisi wanadamu. Yesu huyu aliyetundikwa hapa msalabani ndio yule yule aliyepata mateso mengi sana, akasulubiwa, akafa kifo cha aibu hapo msalabani, akazikwa, akafufuka, akapaa mbinguni kwa Baba yake. Alipokufa pale msalabani, aliachia yote. Alitukomboa sisi kwa dhambi zetu, kwa udhaifu wetu wa kila aina. Tumshukuru huyu Yesu kwa kujitoa msalabani ili atukomboe sisi. Tuheshimu msalaba kwa sababu ndiyo ishara ya ukombozi wetu sisi wa Kristo. Pia Yesu huyu ni baraka. Msalaba ni baraka. Ameleta baraka ndani ya familia, ndani ya jumuiya hii ya Mtakatifu Lucia. Ni kwa kila mmoja mmoja ameachilia hizi baraka. Tuzipokee baraka hizi kwa sababu ni Yesu mwenyewe ameachilia. Anapotembea ndani ya jumuiya, ndani ya familia, hata barabarani, pia anaachilia baraka zake. Anakuja kutuponya, anakuja kutuganga, anakuja kutukomboa. Tunapofanya ishara ya msalaba kwa usahihi, tunajibariki sisi wenyewe. Kwa hiyo tuendelee Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Basi yule aliyoandaliwa katika familia hii, jumuiya hii, mwenye sala asogee mbele.
Watoto wanashirika wadumu katika sala daima kwa ajili ya kufanikisha utume wao. Wanapaswa kusali kila siku sala ya Salamu Maria na kuongeza maombi. Bikira Maria Mtakatifu, utuombee sisi na watoto wote na hasa wenye shida mbalimbali popote ulimwenguni.
Amen.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Basi tunawashukuru wanajumuiya, ni wakati wa Watoto nyamaze, kaa hivyo hivyo ulikoketi. Mama usiwape chai kwanza. Karibu. Kwanza hawajanawa. Sasa tubariki kwanza, wanatoka kikundi kimoja kimoja, watu kumi kumi wanaenda kunawa. Umesikia? Alafu wakija ndio tunawapa chai na vitafuno. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tujiandae kwa ajili ya sala. Tujiandae kwa ajili ya sala. Mbona tufungi mikono?
Kaa vizuri.
Tunapotaka tujiandae kwa ajili ya sala tunafunga mikono. Tunafanyaje?
Huyu anaambiwa akijiandaa kwa ajili ya sala anafungua macho.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba ubariki mapaji haya ambayo yako mbele yetu, ili tukapate kula tukajawe na nguvu za kukutumikia vema. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Mungu ambariki na yule aliyotoa.
Amina.
Haya, ngoja kwanza. Ona, wewe. Naomba wasimamizi tusaidiane. Tokeni kundi la kule. Kundi la huko, mkeka huo, mkeka huo, wengine kule kule pale.
Msinyanyuke huko.
Mkeka huo tu.
Kwema.
Mkeka huo tu.
Haya.
Mkeka huo. Mkeka huo.
Oscar, kutia kofi hapa sasa hivi.
Ukinawa rudi.
Baki hapo.
Walezi wengine tusaidie kubeba chai kwanza wanaonawa. Walezi
Na mimi nimesema tusijae.
Unapeleka mkononi sasa yote yenyewe.
Wakishatoka kunawa wanapita hapa. Mkitoka kunawa mnapita huku eh?
kwa majitoleo yenu na kwa kubali kupokea baraka hizi ambazo zimeletwa na msalaba mtakatifu wa Yesu, tuendelee kuzipokea na kuzisambaza kwa wenzetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Beba kichwani.
Oscar, Oscar.
Twendeni, twendeni,
Mama Doli. Hawa wasubiri. Mama Doli. Hawa wasubiri hao. Oscar, baki. Mama Doli. Oscar baki, Oscar, baki.